Matatizo yangu shehe ni makubwa kidogo na ni mazito kwa kweli, sababu sio hali ya kawaida. Mimi nimeolewa na nina mume wangu, lakini matatizo yanayonikuta yananinyima amani.
Nimejikuta niko chumbani kwake, alafu yeye akawa anakuja akiwa huko amevaa kanga moja, yaani kama kuna tukio ambao alikuwa anataka kulifanya, kama alikuwa anataka kufanya na mimi tendo la ndoa.
Niliwezaje kutembea na baba au kumlea baba nikashindwa kumlea mtoto? Aha. Sasa nisikilize. Sitaki kelele. Hapa nilipo unanipotezea muda. Ongea point.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali.
Sema kweli mimi siwezi. Mama mimi siwezi, yani siwezi.
Njoo kwanza Fatuma. Fatuma, njoo. Fatuma, Feti.
Mwanangu Banju, habari za siku si mwezi, sijui miezi miwili, kitu kama hicho.
Miezi miwili.
Eh. Vipi kwema?
Kwema tu.
Mbona umenisusa mamako? Hmm? Useme nimpigie hata simu mama nimsalimie. Kwa nini?
Unajua mama, tatizo lililotokea ni kubwa sana.
Sawa.
Na sijapendezewa na kile kilichotokea. Imekuwa kama ni mtihani kwangu. Sasa katika hali ya kawaida hata ungekuwa wewe, sidhani kama imeniumiza. Sikutegemea kama ungeweza kufanya vile.
Najua kichwa chako kimejaa mambo mengi. Sawa? Yaani hutamani hata kuniona. Yaani ukiniona hivi unatamani kama vile simba porini amekosa mnyama. Eh? Baba yako amekujaza mzee Mangushi maneno ya ajabu ili uweze kunichukia mimi. Lakini mimi ni mama yako. Mimi nimekulea tangu mdogo mpaka umefika umri huo. Na unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda wewe mwanangu na kukujali. Sijui unanielewa Banju? Mimi siku nilikuwa naoga bafuni. Baada ya kunywa vinywaji pale na wewe nikawa naoga. Nasikia kelele huku nje. Mama Banju, Mama Banju, Banju kadondoka. Umeona? Nasikiza tena kelele. Kelele zinazidi kuwa kubwa. Nikamwambia kama mmemwokota basi naomba nisaidieni niingizieni chumbani. Chumba chako kwa kimefungwa. Chumba changu mimi kiko wazi. Si unanielewa mwanangu? Kwa hiyo moja kwa moja kile mlango wangu uko wazi wakakuingiza moja kwa moja chumbani kwangu.
Wakati natoka sasa kule chooni, nimevaa kama unavyojua mtu akitoka kuoga huwezi kuvaa gaoni, nimevaa kanga mbili. Naingia tu ndani pale, ukawa mpata ufahamu, ukatoka mbio ukaanza kukimbia. Kwa kweli nilikukimbiza mpaka nje mwanangu. Nikaona nashindwa kwenda kuendelea huko kutokana na nini? Sijavaa nguo, niko uchi. Umeona? Kwa hiyo mwanangu, nakuomba usije ukanifikiria mimi vibaya. Mimi ni mama yako. Sawa?
Sawa, lakini ni tukio zito sana dada. Na kama ni kweli ilikuwa hivyo basi mimi yameisha, nimekusamehe.
Ni hivyo. Unataka kuniambia mwanangu Banjo, mimi naweza nikakubaka? Naweza nikakuingiza chumbani kwangu nikafanya ninavyotaka? Lakini ukweli ni huo. Amini usiamini. Mimi siwezi kukufanyia baya hata siku moja.
Sawa mama, hamna tatizo.
Shida mwanaume ndani kwa huna hata amani. Sasa mwache, safari si mwache huyo. Mauza yake akafanyie huko. Kwa.
Nimekulea mwenyewe tangu mdogo. Leo nje nifanye kitu cha kipumbavu kama hiki? Nasikia tu maneno mengi yanaongeleka, mama babako kaongea hili, mimi siko huko. Wewe ni mwanangu. Mimi najua kila kitu anachokifanya mzee Mangushi. Ila ipo siku nitakwambia, sio leo.
Basi mimi nimekuelewa mama.
Sijui unanielewa mwanangu?
Nimekuelewa.
Nashukuru mwanangu, asante sana.
Yameisha.
Haya sawa.
Haya, mimi niko ndani kidogo.
Nashukuru sana. Haya sana.
Sasa sijui, lakini ngoja nitaangalia.
Sawa. Safi sana.
Ila sasa uwezo umetoka.
Asante Mungu. Yaani angejua jinsi picha ile ilivyokuwa, sijui ningekuwa katika wakati gani leo. Safi sana. Mungu anajua hitaji langu. Safi kabisa. Mtoto mdogo kama wewe kanisumbua nini? Mbavu kabisa. Kwisha habari yako. Asante. Kwisha habari yake. Nashukuru sana. Mambo yangu yamekamilika. Mshukuru sana Mungu.
Kome. Nione kama yeye kuguna kweli. Kuweza kufanya mambo yake hayo. Siku nyingine nikija hapo nikija nikuone mpasue. Ndio. Kama atapata sababu nyingine ya kuisumbua mimi kichwa. Arudie tu. Kombe tu. Hiyo bibi yangu.
Da. Kama umejificha huko rafiki yangu. Umeniambia nyuma, basi mimi nikapita huku nikajua huko kule, kumbe huko ubavuni.
Na ndio nilipokuambia.
Ungesema niko ubavu wa kulia. Sasa wewe umezunguka mambo vipi?
Kwani mimi si nilishakwambia ni huko nyuma?
Basi karibu.
Hebu niache bwana. Banjo. Banjo.
Nakusikia. Mbona kama huko sawa?
Hivi ni mama yako ana uwezo wa kutoka 1 2 3 mpaka nyumbani kwetu kuja kumchamba? Yaani amenichamba kiasi kwamba nimechambika. Banjo.
Mamangu mimi.
Sasa mimi naongea na nani? Hivi mamako ana akili yule kichwani? Ni mzima kweli? Hey.
Unanionea mimi, nimefanyaje Fatuma?
Ah, yule si ndo mama yako wewe? Si mama yako?
Mbona sikuelewi, unanichanganya?
Nisikilize. Mama yako katoka nyumbani kwenu. Katoka nyumbani kwenu. Kaja mpaka nyumbani kwetu. Kanitukana yaliyomo ndani ya nguo mpaka nje ya nguo. Kanitukana matusi mengi kiasi kwamba mpaka jamii inanichukulia tofauti, japokuwa inanifahamu mimi ni mtu wa aina gani. Ananiambia eti wewe malaya, sijui unajiuza. Mwisho wa siku wewe hufai kuolewa na mwanangu. Wewe mwanamke gani unaweza kuolewa na mwanangu? Ina maana labda mimi nikuulize, mimi nimekutongoza wewe? Nani?
Mimi ndo nimekufuata wewe.
Sasa ina maana gani mamako kutoka kwake mpaka kwetu kuja kunichamba na kunitukana kiasi kikubwa?
Basi mimi naomba yaishe. Yaishe. Fatuma.
Mzima yule.
Bwana mganga, mimi nimekuita, lakini wito wangu mpaka nikataka hata tukutane, nimeona kama kwenye simu hatutoelewana.
Ehe. Ndio.
Dawa zile tangu ulivyonipa na nilizifanya kama ulivyonielekeza, wallahi naamini kabisa kama nimeshaanza kuona matunda. Yaani nimejua kujitupa kitandani, hata zile kelele zinazotokea ndio sikuzisikia. Kilichokuja kunistua mimi asubuhi ni kweupe, sikusikia kelele wala ile miruzi ya usiku sikusikia.
Sawa.
Kidogo nikapata faraja, huenda ikawa dawa zile zinafanya kazi, kwa sababu sio hali ya kawaida. Mimi nilishazoea karaha, mitihani kila siku. Sasa cha ajabu kilichonistua, kulivyo kucha leo asubuhi, naamka lengo nifanye usafi ndani mwangu, lakini katika kufanya usafi nilifanya usafi kote, nikasema nimalizie uvunguni nitoe vumbi. Babangu nilichokikuta, nikasema dunia imebeba mengi. Baba nalala na vitu vya ajabu, kumbe sina habari. Na inawezekana kile kitu kilikuwepo, lakini nilishafumba macho, masikio, sioni hata kinachoendelea. Ile nainama tu mimi nifagie kule uvunguni nitoe vumbi. Chungu hiki hapa. Kilichonistua najiuliza, humu ndani similiki chungu, hiki chungu kimetoka wapi? Lakini bado nikajipa ujasiri nivute kile chungu nikitoe. Ndugu yangu, hicho chungu kilivyo sheheni mambo ya ajabu. Chungu kimejaa, kimejaa kweli. Damu ipo mule, sindano zipo mule, michanga ipo mule, maharage sijui usivyovijua wewe vyote nilivikuta mule ndani, mamitama, yani vitu vingine mpaka najiuliza hii mbegu gani? Vyote vimejazana kwenye kile chungu, nikatupiwa uvunguni hapo.
Nimemchoka mama yako, alafu nilikuwa sijui kama ndo yeye. Nilikuwa sijui kama ndo yule mamako ushozi yule.
Fatuma.
Sasa niache. Tena niache. Banjo, nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Na ndio maana niliwahi kukwambia tangu hapo mwanzo, siwezi kukubali kuingia katika mahusiano ya ndoa kamwe. Sawa eh?
Fatuma. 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 Hebu naomba. Nisikie, nisikie.
Banjo, sitaji kusikia chochote kutoka kwako.
Sijakosa mimi Fatuma, mama ndo amefanya hivyo.
Ina maana wewe na mamako mko wote sawa akili.
Mbona unanihukumu Fatuma? Mimi unanionea sasa.
Nakuonea wapi? Inawezekana wewe na mamako wote akili zimefanana. Kwa sababu haiwezekani mamako aje anitukane matusi yalikuwa ya ajabu kiasi kwamba mimi mpaka naona aibu.
Nenda kakae na mama yako. Mueleze akae mbali na mimi. Tena mueleze mamako akae mbali na mimi.
Kwa hasira nilionayo ya yale mambo mauzauza yote yanayotokea, mimi nilichokifanya kile chungu mganga, nilinyanyua kilivyo kizima kizima bila kujali kitaniathiri vipi. Mimi nikaenda kukitupa, lengo nimkomeshe yule mwanaume. Nimekitupa kwenye maji buu. Saa hizi nahisi kipo kwenye makorongo, kwa maana nilifuata pale pale kwenye maji. Kaenda kukitupia huko.
Sasa basi, sasa umekuwa umekosea.
Nini tena?
Umekosea kwenda kukitupa, kwa sababu unapokwenda kukitupa kitakuwa kitarudi na matatizo tena.
Kurudi hakirudi shehe, nimekitupa kwenye maji hivi ninavyokuambia, kishamaliza makorongo.
Nakuambia mimi, ulitakiwa ungenishirikisha mimi ili mimi nijue cha kufanya, kwa sababu mambo ya mizimu yanakuwa na mambo mengi sana.
Sasa tunafanyaje?
Ila sasa cha kufanya ukanunue kinani kingine.
Nini?
Chungu kingine.
Ambacho?
Ukishanunua chungu kingine, weka damu, weka sindano.
Damu ya nini?
Damu ya kuku.
Naitoa wapi?
Mchinje kuku.
Mimi?
Wewe mwenyewe. Mchinje kuku, rudisha damu yake mule kwenye chungu, weka na nafaka nafaka kwenye chungu kile, alafu kakirudishe pale pale ulipokitoa.
Tena nirudishe tena matatizo ndani.
Hayo sio matatizo, bali hiyo ni dawa kwako wewe.
Sasa mganga, mimi naona kama nikafanye tu hivyo. Japokuwa naona mambo mengine ni magumu, lakini nifanye haraka nisije nikachelewa nikazalisha matatizo mengine. Mimi acha tu nikafanye hivyo, nitajitahidi. Lakini kuku hata nikimpa mtu mwingine akachinja nikachukua tu ile damu, si sawa?
Hapana. Wewe nenda kajitahidi kafanya hivyo ili kusudi wewe hiyo salama yako.
Sawa, nitajitahidi.
Sawa, nenda kafanya hivyo.
Basi sawa, mimi naomba niende.
Nikutakie safari njema.
Mama.
Be mwanangu.
Uko sawa kweli mama?
Mimi nipo sawa mwanangu. Sijui wewe.
Mama, hivi unatoka unakwenda kufanya vurugu kwa watu. Mama, yule binti amekukosea nini?
Binti yupi?
Fatuma mama. Kama kumfuata mimi ndo nimemfuata. Kama kumpenda mimi ndo nimempenda. Kama kumuhitaji mimi ndo namuhitaji mama. Sasa wewe inakuwaje unatoka unakwenda kufanya vurugu kwao, unaongea vitu ambavyo havieleweki mama? Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini mama unatia aibu mtaani?
Mwanangu Banjo, nakupenda sana. Naomba nikwambie kitu. Tena naomba unisikize kwa makini sana. Feti Waya Waya au Fatuma unayemjua wewe ndio alioharibu maisha yangu mpaka leo nipo hivi.
Kivipi?
Asante. Mwanaume nilikuwa naishi naye mimi ndiye aliyempa mimba Feti au Fatuma.
Unasemaje mama?
Nasema hivi, Mwanaume niliokuwa naishi naye mimi, mama yako mdogo, ambaye wewe ni baba yako mdogo, ndiye aliyempa mimba Feti akiwa shule.
Mama, mama sio kweli mama. Mama acha masiara mama.
Sina masiara. Ni ukweli ninayokuambia.
Ina maana mwanamume aliyempa mimba Fatuma ndo alikuwa kwako wewe?
Ndiyo babako mdogo ambaye ni mume wangu mimi nilikuwa naishi naye.
Mama.
Wakuu, niliwaahidi zawadi, nikatoa mimba ya mke wangu. Mimba ya kwanza nikaitoa nikawakabidhi. Mimba ya pili ya mke wangu nikawakabidhi, na mimba ya tatu nikawakabidhi, na nikamtoa mwanangu pekee kipenzi kwa ajili ya zawadi kwenu. Sasa wakuu, na nikamtoa mtoto wangu kipenzi pekee. Sasa wakuu, nawaahidi kwamba kumtoa mke wangu kipenzi kwa ajili ya zawadi yenu wakuu.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Dunia, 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 duniani, dunia. Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Dunia, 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 duniani, dunia. Mama ulisaidiwa ukaleta tamaa, hati ya nyumba yetu ukataka iwe yako mama.